Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu sababu bwana kwa ofisi ya mkuu wa mkoa na viongozi wote wa mkoa wa Morogoro kwa kutambua thamani yangu na mchango wangu katika mkoa wangu pia katika nchi yangu. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana.
Pambano lililopita Kiduku, wengi yawezekana wachambuzi wa michezo na wengine ni mashabiki zako wanasema hawakuridhishwa sana na kiwango ambacho ulikifanya. Walijua labda jamaa wetu ungemzimisha hivi, wengine wanasema ulibebwa. Tunataka kuzungumzie hilo kwanza kidogo.
Kikubwa kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu sababu bwana, na ukisema kuhusu pambano sababu bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu nilifanya vizuri kwa kadri na walimu wangu jinsi walivyoniandaa sababu bwana, na kuhusiana na maneno sawa, mtu anaweza kusema lolote, haina shida, lakini kikubwa boxer yote anapopigana na mpinzani wake, yani ukishacheza na mtu ambaye yani kapiga ngumi moja mbili kasha kukumbatia, mara nyingi wanaharibu malengo, na hata kama unataka kuonyesha performance nzuri, mchezo hauwezi kuwa mzuri. Na mimi pia sikuridhika na mchezo ambao niliocheza mimi, pia mimi sikuridhika nao, sawa, lakini yote kwa sababu tu jamaa alikuwa anakumbatia sana, na maboksa wanajua wote professional, mtu ukicheza na mtu anakumbatia anaondoa ile ladha ya ngumi, kwa sababu unajua hujapata kumbatiana kweli mtu kidogo mwilini. Mimi hata akisema niangalie ngumi nisipigane mimi tu niangalie kuna watu kumbatiana waspendi pia. Mbona kweli ilitokea tu ndio hivyo, lakini kikubwa nilijitahidi kushindana naye kama hivyo na kumpiga vile inavyowezekana. Basi Allah amejalia ushindi nimepata, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru.
Kama unaposema ukuridhika, ugumu wa pambano ulikuwa wapi hapo?
Kikubwa ni kukumbatia tu, kwa sababu hakuwa na maajabu, lakini sana sana ndo kama ile kidogo kakumbatia, ile kumbatia kumbatia naondoa sana ladha ya mchezo.
Okay. Mwakinyo amevuliwa, amenyang'anywa mkanda kwa sababu hajacheza mapambano mengi. Wewe baada ya hili pambano, hajacheza mapambano baada ya miezi 6. Wewe baada ya hili pambano tutegemee unacheza lini tena ili kuepusha kama yaliyomkuta Mwakinyo?
Mimi kama mimi nasikilizia tu management yangu lini nitaandaa pambano, aidha kunitafutia mechi, basi kwa itapopatikana fight wa Tanzania tutawajulisha.
Mwakinyo ni bondia mwenzio, kwa hili ambalo limetokea unawasa ni mabondia wenzio pia?
Sijafuatilia kuhusu hiyo ya Mwakinyo sijui nini. Siwezi kuliongelea kama ni kweli au vipi, sijafuatilia, kwa hiyo siwezi kujaji chochote. Ungeniuliza tu maswali yangu ambayo yananusu mimi. Mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kabla ile pambano nilikuwa ni mtu wa 120, ila baada ya pambano kuisha sasa hivi ni kidunia ni mtu wa 90. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na mkanda wa Tanzania, sawa bwana, Afrika Mashariki na Kati, sawa bwana, na mkanda wa dunia na mkanda nimechukua juzi hapa ya UBO.
Kihistoria Morogoro ina historia ndefu ya kimichezo na imekuwa ikifanya vizuri katika ndondi, lakini pia imekuwa ikifanya vizuri kwenye michezo mingine. Kwa hiyo tunakupongeza kwa kuweza kulinda na kumaintain mafanikio ya mkoa wetu, lakini pia mafanikio ya kitaifa. Mashindano ambayo uliyafanya juzi na ndugu yetu kutoka DRC Congo, ni kweli kwamba ilikuwa ni shiriki, lakini nilimwelekeza DC aniwakilishe, na nafarijika kuona kwamba wakuu wa wilaya wengine wote waliniomba washiriki na mimi niliwapa ruhusa ya kufanya hivyo, na hamasa ilikuwa kubwa, ikiwa ni pamoja na waheshimiwa wabunge, waheshimiwa madiwani, wakurugenzi wa halmashauri. Rasi mwenyewe alikuwa amefunga ili uweze kushinda. Kwa hiyo tunafarijika sana kuona kwamba kila mmoja alitumia mbinu anazozijua. Wako wengine humo wanatumia mbinu za kamati za ufundi na wenyewe ni waruhusu waifanye hiyo kazi. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa mkoa tunatambua kazi yako nzuri, tunatambua jitihada, tunakupongeza sana kwa mafanikio haya, na nataka tu nikuhakikishie kwamba tutakupa kila aina ya support ili mipango yako unayotaka kuifanya, mafunzo unayotaka kuyachukua, kambi unayotaka kuiendesha, basi kusiwe na changamoto yoyote ya kuteteleka.
Nashukuru sana. Inshallah.
Na tunashukuru kwamba umeona haja ya kuja kuonyesha kwa viongozi.